Series.
Ni series.
Yeah.
Hongera kwanza brother wangu.
Shukran, shukran sana.
Baada ya Uba tumeona unakuwa unapata madili mengi mengi sana.
Ni Kapuni.
Ni Kapuni eh?
Yes.
Yeah, baada ya Kapuni. Madili yamekuwa mengi sana mzee wangu.
Kweli kabisa.
Tatizo nini? Uwezo umekuwa mkubwa au Mungu tu?
Kilichokuwa kinahitaji kuonekana nadhani kimeonekana na watu wamekiona. Ndio sababu.
Romy watu wengi wamemzoea sana kwenye wote. Hongera pia ni moja kati ya jingo ambayo inafanya vizuri sana kwenye mikoani, sehemu yoyote ukikuta kuna baadhi hata ya radio zinatumia jingo yako wote.
Shukran.
Sawa, kitu kikubwa sana hicho hapo. Kuna mikakati yote ambayo tumeshaipanga kuifanyia jingo yetu kwa mtu yote akiitumia alipiwe pesa.
Hapana, kuna vitu vingine vidogo vya kuacha, kuna vikubwa vya kufanya. Nadhani wacha tu waendelee kutumia, pia inasaidia kwa namna moja ama nyingine. Yeah.
Unahisi nakuza sana jina letu eh?
Kwa sababu ukishasikia ile jingo unamwaza Romy. Kwa hiyo maana yake hata asionijua atanijua kupitia hiyo jingo.
Bana, series ya ilikuwa Kapuni imeisha mzee wangu, mbona tunakuona huku tena au tunapiga michongo miwili miwili?
Kapuni haijaisha, imebaki misimu kadhaa ya mwisho, lakini pia sio kwa sababu kulikuwa kuna Kapuni isifanyike series nyingine, haiwagi hivyo.
Wewe mkataba wako hujakubana mzee.
Hapana, unafanya series tofauti tofauti ambazo zinawezekana kwa wakati huo.
Bana, sasa hivi hatuoni Romy Jones akitembea na Diamond Platnumz before hata corona. Sometimes Diamond alikuwa akimchukua DJ Diomi, alikuwa akienda naye, alikuwa akibadilisha madigis. So kulikuwa na mastori kadhaa kadhaa kama mwana anataka kuswitch sehemu fulani alafu usiwe DJ yake tena.
Hiyo hata hivyo ilikuwa ni muda mrefu, ilikuwa muda mrefu sana. Kwamba na mara nyingi ukimwona Diamond hayupo, mimi labda nina kazi nyingine. Sio hayupo kwa sababu tumegombana au sio kwa sababu nataka switch. Sisi ni ndugu, mimi ni kaka yake. Hata itokee vipi bado tutafanya kazi pamoja. Labda sijui, labda nifariki au vipi. Yeah.
Bana, jana ilikuwa ni jana, si ni dada yako of course Esma Platnumz alikuwa anavalishwa pete. Na Romy of course tulimuona kwenye video pa akatoka. Mara hiyo anataka kuzungumzia kwanza ile moment bwana Romy. Ile issue ilikuwepo kitambo ipo au imetokea kama movie tu?
Kwa sababu Esma naye ni mtu anajulikana, akitafutwa yeye atazungumzia kiundani zaidi. Yeah.
Wewe kama kaka labda unaonaje mahusiano yake sasa hivi?
Esma anafahamu yeye mwenyewe. Watukiwa wewe kama wewe mwandishi wa habari unaonaje mahusiano yake ya mbele ambayo unayaona kwenye TV, kwenye Instagram, kwenye nini? Lakini ukitaka kujua kiundani ukimtafuta Esma atakwambia kiundani zaidi kama mahusiano yangu yako hivi, yako hivi, yako hivi.
Nyinyi kama brothers hamkutani labda na rumors, watu wanaongea kwamba maybe Esma anapobadilisha wanaume leo yuko labda na Petit, kesho yuko na nani, au sio? Ni choice yake na of course yeye ana enjoy kufanya hivyo. Nyinyi brothers hamna changamoto zozote ambazo mnakutana nazo labda maneno maneno kwamba bana dada yenu hivi na vile?
Hapana.
Yeah.
Hapana.
Bana, unapozungumzia Romy Jones ni moja kati ya DJ ambaye ni mkali sana Bongo Tanzania. Lakini watu wanataka kujua hapa inakuwaje kumanage muda wako kwenye upande wa DJ na kwenye movie kama hivi tumekuona unafanya vizuri pia. Romy Jones, unapanga vipi muda wako katika mambo haya mawili?
Mimi kwa sababu nafanya vitu ambavyo navipenda. Filamu napenda, ku DJ napenda. Yaani kazi ninayoifanya huwa naipenda, ndio maana naifanya. Kwa hiyo inaweza kawa nimelala jana saa 11 asubuhi, saa 1 asubuhi naamka nakuja huku. Ni mimi tu kwa sababu na enjoy ninachokifanya, sio kama nimeshinikizwa. Kwa hiyo naona ni sawa kwangu.
Kuhusu Romy Jones pia ni star mkubwa sasa hivi Bongo Tanzania. Na kuna mastaa wengi tu ambao mara nyingi wanapopata ustaa huwa wanaingia kwenye mahusiano na wasichana wengi sana. Lakini tukuona kwa Romy Jones mara nyingi ni tofauti na watu wengine ambao wasanii wengine ambao tunamuona, ni kwamba mara chache sana utamkuta Romy Jones anazungumziwa kwa mahusiano na huyu, ikiwa wewe ni mkubwa wa Diamond Platnumz. Lakini mara nyingi sana tunakuona Romy Jones hauko kwenye mahusiano yale ambayo watu waka take mind zao kwamba Romy Jones DJ wa Diamond Platnumz anatoka na msichana fulani hivi. Hii kwako unaitazamaje na inasababishwa na nini hapa?
Mimi nadhani kila mtu ana misingi yake ya maisha. Hiyo ndio misingi yangu niliyojipangia na kuna wengine wana misingi yao, umeelewa? Kila mtu ana mwenendo, ana tabia. Kwa mimi sio tabia zangu hizo. Ndio maana niko tofauti na kila mtu.
Kusoma soma kwa mdogo wako Platnumz kuhusu kwenye mambo ya wasichana, lishe kukaa brother ikakuma sana, kitu ambacho kinasemekana kama Platnumz mara nyingi ambaye anakuwa kama anadandadanda hivi sehemu fulani. Kwa upande wako kama brother,
Itakuwa rahisi pia akipatikana Diamond, lakini nikujibu kidogo tu
Bwana Romy leo anatukataa sana.
kwamba nimezoea kwa sababu Diamond ana miaka 15 kwenye game sasa hivi anakaribia. Umeelewa? Ukiniingiza na mimi pia. Kwa hiyo ni sehemu ya maisha tu.
Lakini ni star ambaye unasemekana kwamba unasumbuliwa sana na watoto wa kike, eh? Unasumbuliwa sana lakini Unyamwezi pia unachangia kama hivyo.
Mwezi pia.
Labda kitu gani ambacho unasababisha usikae na wakati pia unasumbuliwa sana? Kitu gani ambacho unafanya mahusiano yako usiyaweke private au usiyaweke yani public watu waweze kuona Romy Jones, sababu ni star na maisha ya kistar yanajulikana.
Mara nyingi nataka kazi yangu ndio inafahamika, sio mahusiano yangu ndio yanafahamika. Kwa mahusiano yangu yako nyuma, family na kila kitu, lakini kazi ziwe mbele zinaonekana masaa 24.
Okay.
Tuzungumzie kidogo kuhusu music. Au sio? Uliachia album, tuliachia album, tuliachia EP. Last time.
Actually ilikuwa ni listening party. Nadhani mwaka huu ndo tutaachia rasmi.
Sasa hivi ndo tunaachia album.
Hiyo ilikuwa ni listening party, yeah.
Yes. Game ya sasa hivi unaionaje?
Game inabadilika kutokana na inahitaji sana investments. Bila kuwa na investor, bila kuweza kuwekeza kwenye kitu ambacho unakifanya, sidhani kama unaweza kufikia malengo. Utafanya vitu vingi, lakini kama huna mtaji wa kufanya ile biashara, jitahidi upate mtu ambaye anaweza kukusaidia. La sivyo utafanya, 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 na unajua kabisa ukiwekeza hela kubwa unapata hela kubwa. Na maanisha ukiwekeza ndani kabisa kwenye mziki lazima uone faida. Lakini ukiwa unafanya tu kwa sababu unataka kufanya mziki, faida huwezi kuiona leo wala kesho. Au labda tu itokee Mungu ameamua kubariki, sawa.
Wakati Romy anaanza muziki, au sio? Ulifanya collab na Baraka Da Prince, eh?
Yes.
Watu walikuwa wanajiuliza bwana Romy anatokaje?
Tayari.
Hatari. Watu wengi walikuwa wanataka kumsikia Romy anaimba nini humo. Lakini baadaye ikaja ikaonekana ni Kinyamwezi kama mbele kama watu wengine wanaofanya. Lakini pia akatusurprise kwamba after Baraka kutakuwa na ngoma na Diamond Platnumz, yani mdogo wake. Kuna ngoma ambayo mlikuwa mmeshafanya. So zimepita siku nyingi sana Romy, mpaka leo hatuelewi. Je, ngoma ipo?
Oh, inapatikana kwenye album ambayo ndio hivi karibuni tunaitoa inshallah.
Itakuwa special sana, au sio?
Yes.
Tusha shoot na video.
Video hatujashoot bado.
Hatujashoot bado.
Ila ile lockdown kidogo kaleta mambo.
Bana, sawa. Kupitia kitu cha mwisho kabisa ambacho hujawahi kuongea sehemu yote.
Kitu ambacho sijawahi kukiongea sehemu yote itakuwa rahisi, kwa sababu ni lazima tu kuhusia watu na nini na kuhitaji watu ambao wananiangalia sasa hivi waendelee kunisupport kwa upande wa filamu, kwa upande wa muziki, kwa upande wa DJ, sema yote ambayo naifanya kitu, kwa sababu sifanyi kama anafanya, nafanya kwa sababu napenda na nafanya kiundani na kwa ufasaha zaidi. Kwa hiyo ni support. Kuhusiana na album siwezi tena kuongea. Kitachoongea kuhusu album ni siku ambayo naitoa basi.
Lakini ni mwezi upi sasa? Mwezi unaokuja au mwezi wa 10 au mwezi wa kwanza?
Siku ambayo nitaongea kuhusu album ni siku ambayo nitaongea siku nayoitoa. Kwa hiyo pia hapo sitaweza kuliongelea hilo swala.
Bwana mimi nitie la kizushi kidogo. Naona pete imevaliwa kidole cha mwisho bwana. Au mtuweke wazi pete, maana yake nini ukikivaa kidole cha mwisho kidogo?
Hii ni pete tofauti, sio pete ya ndoa. Yeah.
Na uchumba pia hamna.
Pete ya ndoa navaa navua kutokana na nachovaa pia. Nikivaa silver navaa silver, nikivaa gold navaa gold. Kwa hiyo kama pete ya ndoa ya kwangu ni ya gold, haina silver. Kwa hiyo si kwamba nikivaa silver nashindwa kuvaa kwa sababu sina pete ya silver, lakini inshallah nataka gold na silver. Siku nikivaa saa silver navaa pamoja.
I don't know.
Thank you.
Bwana noma bwana, tisha sana. Je, mfuatiliaji wa Top Level T ilikuwa ni moja kati ya interview fupi na Romy Jones, moja kati ya DJ mkali sana Bongo Tanzania. Sasa kitu kikubwa ni kwamba ili mradi uwe mfuatiliaji namba moja wa Top Level Tz, unaweza ukabonyeza alama subscribe, kisha ukakaa kidogo ukabonyeza alama ya kengele upate update zetu kila wakati. Mimi nijue kama Steven Ngovi Ngovi Zedoni, mnyama mkali. Asante.
Mimi naitwa Madebe Lidai au kipenda nite Nabii Mswahili. Nakushauri usiache kusubscribe, kucomment na kulike Top Level TZ ili uweze kupata taarifa tofauti tofauti na mzuri mzuri ambazo zinatokana ndani ya dunia. Umenielewa eh? Nasema kumwaga ndani raha sana. Tatizo lipo kwenye kudeki.
Hey, yo, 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 boy, Lukateza, Lukamba official hapa, number one videographer in Tanzania, East Africa na dunia nzima bana. You are watching Top Level TZ. Yeah, keep it up.
Yani Mr. Lava ZNTZ Anto hapa. Una check Top Level TV, usichomoke, usisahau kusubscribe hii account. Hala.
Eyo Gwanta Gwai, Zindo Amanda Magaveri, nigga invade everybody. Is Mr. Pimbi right here. Eyo, keep watching Top Level TZ. Subscribe, like, share video zao, utakuwa umetisha sana. Ah.